Hizi ni asubuhi za hapa Mwanza. Tayari Mpenja TV tumefika hapa tangu ile jana na tumefika Mwanza kwa udhamini wa mabasi bora kabisa ya kusafirisha abiria, mabasi ya Katarama Luxury ambayo anafanya safari zake kila siku da Mwanza, da Dodoma, da Mbeya. Unaweza kufika pale Dar es Salaam kwenye ofisi zao ambazo zinapatikana Urafiki kwa ajili ya kuchukua tiketi yako au masheki lango, lakini pia stendi ya Mbezi pale kwa Magufuli. Mimi naitwa Latifa Anafi, nyuma ya kamera hapo ni Myahudi Poison Kani. Mpenja TV tunazungumza michezo, usisahau kusubscribe. Asubuhi ya leo ikiwa ni siku ya mchezo, Pamba Jiji akimkaribisha wananchi kutokea Dar es Salaam, lakini pia kinara wa ligi Young Africans kwenye uwanja ule wa CCM Kirumba pale Mwanza. Niko hapa na semaji la boli, mwenyewe anapenda kuitwa hivyo, Moses William, atuambie kile ambacho kinaendelea ikiwa imesalia masaa kadhaa tu kabla kwenda kushuhudia mchezo huo. Moses, habari yako?
Jana namshukuru Mungu, kumbe umesafiri na gari bora kabisa, gari langu hilo.
Katarama. Mule ndani basi la Katarama sasa. Yaani mimi nimepanda mabasi mengi, lakini la Katarama kiboko. Kwanza ukilala unakuja kuwekewa viziba macho.
Ulilala mwenyewe.
Mwenyewe kwenye siti.
Yaani ulisafiri, mwenyewe.
Nampiga picha yangu ile.
Analalamika. Tangu umefika Mwanza hakupati yani.
Mbona napatikana?
Analalamika, si huyu hapa analalamika.
Miaudi.
Analalamika.
Mimi napatikana muda wote bwana. Sio mambo yangu.
Kwema lakini.
Niko vizuri, sio za masiku.
Sio mambo yako.
Tuendelee na mahojiano.
Anaye ni mahojiano. Sina kuhoji.
Sawa, Ni hoji.
Yeah.
Ni hoji.
Mbona upatikani?
Basi nipigie.
Mpiga picha analalamika tangu umefika Mwanza haupatikani. Alivyoniambia
Itakuwa ni shida ya mtandao.
na saa nyingine haupokei, kuna kutokupatikana na haupokei. Mwanza nzuri, unatamani kuondoka?
Taondoka.
Sawa.
Sawa, Moses, tupe habari kuelekea mchezo huo dhidi ya Yanga, ukiwa ni mchezo ambao una tension kubwa kweli kweli inapokutana Pamba na Yanga hasa kwenye uwanja wa CCM Kirumba.
Ya kimsingi lazima tukubali, wala sio jambo la siri, tunacheza na miongoni mwa timu bora kwa sasa, wana kiwango kizuri, wana kila kitu ambacho watu wengi wanakifahamu kuhusiana na wao. Lakini sisi kama klabu ya Pamba Jiji hatuna sababu hata moja ya kwenda kinyonge kwenye mchezo wa leo. Maandalizi so far yamekamilika kwa kiasi kikubwa sana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Hatuna changamoto yoyote mpaka saizi, na tunaamini kwa kile ambacho nimekiona kwenye uwanja wa mazoezi kuelekea kwenye mchezo na session ya mwisho ya jana ambayo ilifanyika kuelekea kwenye mchezo wa leo, naamini watu leo wataona mechi nzuri na bora. Na sisi lengo letu kama klabu ya Pamba Jiji ni kuhakikisha tunavuna alama tatu. Tulipo Latifa sio sehemu nzuri, kila mmoja anafahamu. Kwa hiyo lazima tupigane tuhakikishe tunatoka huku. Njia ya kutoka huku ni kuhakikisha tunashinda kwenye mchezo huu wa leo na michezo mingine inayofuata, ili tuwe kwenye sehemu ambayo ni salama. Baada ya kushinda michezo mitatu na sare moja na tulipoteza mchezo mmoja kwenye michezo mitano ya mwisho, tunataka turejee kwenye njia yetu ya ushindi, na njia pekee ya kurejea kwenye ushindi ni leo pale CCM Kirumba. Narudia, tunafahamu kila kitu kuhusiana na wao, lakini hii ni Pamba Jiji. Hatuna sababu hata moja ya kwenda kinyonge leo kunako uwanja wa CCM Kirumba. Ndio maana tukasema Bakoto Sanga watatukuta.
Yaani kwamba huko nyuma mnaachana nayo, kama mlipoteza, kama mlipata sare, hayo mnasahau, lakini mnachokijua ni kwenda kupata alama tatu za Yanga leo hii.
Na hakuna kitu ambacho kinashindikana as long as tuna team bora, tuna wachezaji wazuri, technical staff wamejiandaa vizuri, motivation kwa wachezaji imetoka, wameambiwa cha kuambiwa kuelekea kwenye mchezo wa leo. Kwa nini mimi nije hapa nitietie huruma Tifa? Kwa hiyo sisi tuko tayari kwa ajili ya mechi ya baadaye, watu waje kwa wingi, washuhudie mpira safi ambao ni wa kiwango kikubwa chini ya Kataraia Majeshi Baba Isaya. Leo watu wataenjoy boli, lakini malengo yetu sisi ni kuhakikisha tunavuna alama tatu kwenye mchezo wa leo.
Uliwahi kuisikia hii kwamba wananchi wanasema kwamba kwa maana ya Yanga wanapokuwa Mwanza, wanakuwa wako nyumbani, lakini wakicheza CCM Kirumba ndio nyumbani zaidi?
Sasa wao kama hapa Mwanza wanasema ni nyumbani kwao, patakuwa ni sebuleni kwao, patakuwa sijui ni wapi, vyovyote ambavyo watasema, sisi hatuna sababu yoyote ya kuanza kubishana nao. Sisi ndio Pamba Jiji hapa, sisi ndio tunaamini ndio ngome yetu sisi. Kwa hiyo yoyote ambaye anakuja anatakiwa aje kwa nidhamu na adabu kubwa.
Leo pale CCM Kirumba, hayo ambayo wameyasema tutayajua. Leo ni siku ambayo dua zitakuwa nyingi kuliko kushangilia. Leo dua zitakuwa nyingi.
Dua zitakuwa upande wa nani?
Dua zitakuwa nyingi leo kuliko kushangilia. Kwa hiyo ni mechi ambayo sisi kiukweli tumejiandaa kuhakikisha tunawafurahisha mashabiki na wapenzi wa klabu ya Pamba Jiji. Ndio maana tukasema watatukuta Bakoto Sanga.
Bakoto Sanga inaingia, Bakoto Sanga.
Umeelewa? Bakoto Sanga. Bakoto Sanga hapa hapa watatukuta. Kwa kama wamekuja hapa tayari Mwanza, watatukuta CCM Kirumba.
Watakuta. Unadhani ni rahisi kama ambavyo wanazungumza kwenda kuizuia Young Africans ambayo inahitaji alama 3 ili endelee kugongelea msumari wa kuendelea kukaa pale kileleni?
Tifa kama sio rahisi au kama ni ngumu, maana yake basi tusiende kucheza. Yaani tusiende kucheza, lakini mimi timu nimeiona, mpira naujua, dirisha dogo tumeongeza watu vizuri, wako wanafanya kazi zao wakina Tegisi, na nikawaambia leo kuna baadhi ya watu watakwenda kutaja jina la ukoo la Matthew Tegisi leo. Si ametoka kupiga mbili, watu wakahisi labda amebahatisha. Kuna Dodoma wa mziki wake waliuona, Coastal waliuona, Azam pia mziki wake waliuona. Kwa hiyo leo watakwenda kutaja jina la Matthew Tegisi la ukoo leo.
Ila ukoo wanalijua wapi?
Leo sasa watalijua leo sasa.
Watajua hapo hapo. Mbona kazi?
Ndio maana wamekuja, ndio maana nikasema watatukuta. Kwa hiyo wenyewe wafiki, wamekuja, watatukuta pale.
Moses, hili swala la ahadi limekaaje kuhusiana na pesa ambazo zimeahidiwa endapo kikosi cha Pamba Jiji kitakwenda kupata matokeo ya ushindi?
Sisi ahadi zetu aga ziko very clean. Tunapocheza na hawa Giants, sio huwa ni milioni 15 timu ambapo inashinda. Hizi mid table teams ni milioni 7, sorry milioni 10 tukishinda. Sare milioni 7. Kwa hiyo ni utaratibu ambao upo tofauti na timu nyingine ambazo wakiwa wanakuja kucheza labda na timu nyingine hawapewi chochote, alafu wanakuja kupewa mzigo mzito wakicheza na hizi timu. Kwa hiyo sisi huu ni utaratibu wa kawaida. Mechi ya Dodoma watu wameshinda, walipewa bonasi yao vizuri kabisa na ahadi ilitolewa. Mechi ya Azam pia hivyo hivyo. Mechi ya Azam ilikuwa milioni 15, lakini kuna wadau wakasema no, hii ni mechi kubwa, tunaongeza. Timu ikishinda watachukua milioni 30, na ikawa hivyo, milioni 30 watu wakachukua. Kwa hiyo hii mechi ni milioni 15 ya leo, lakini ziko ahadi nyingine ambazo ambazo sio rasmi ambazo zikaja huko, lakini ahadi ya club kutokea pale halmashauri ya jiji la Mwanza chini ya mkurugenzi Kiomoni Kibamba milioni 15 timu ikishinda. Kwa hiyo ziko ahadi nyingine za wadau, mtu kama Evaristi Agira amesema wakishinda kuna milioni 5 yake anatoa. Paresh Kotecha ameahidi kila goli 1.5. Kwa hiyo ni ahadi ambazo zipo na zitatekelezwa.
Yaani kimahesabu ya kawaida ni maokoto ya kutosha.
Lakini sasa huku tena unauliza, si jana umeona watoto wameoga pale kabla ya mchezo tu, jana wameoga pesa pale, na wanajua wenyewe kazi yao ni kucheza mpira na kutekeleza majukumu yao nje ya mshahara na mambo mengine. Pamba Jiji chini ya halmashauri ya jiji la Mwanza wachezaji wanaenjoy pale. Ndio maana wako wachezaji wengi sana wanajuta kwamba kwa nini wakati tunaambiwa jamani tuje Pamba Jiji tusingekuja tukaenda timu nyingine. Wanaenjoy saa hizi. Au kina Tegisi tangu ametoka Kenya kwa huko amekuja ni raha tu, wanaenjoy. Kwa hiyo watu waje. Kwa hiyo vijana wako wameshaahidiwa kila kitu, motisha iko juu, tunaamini watafanya vizuri na hawachezi kwa ajili ya pesa, hawachezi kwa ajili ya motivation, wanacheza kwa sababu wanakwenda kutekeleza majukumu yao na kuipigania nembo ya klabu ya Pamba Jiji.
Wale wanaosema kwamba haya yanaendelea hadi sijui Bakoto Sanga, hizi ni porojo tu, lakini bwana jambo limekwisha kumaliza kwa sababu nyinyi wawili mnaonekana kuwa familia.
Bakoto Sanga. Sasa hayo mambo ya familia ya mjomba ya shangazi waje pale CCM Kirumba leo wayakute. Yakitokea mambo ambayo hawayategemei kulingana na akili zao na uelewa wa mpira, tusiende kulaumiana pale CCM Kirumba. Kwa hiyo watu waje, ni mechi mpya kabisa nawaambia. Kwa watu kama wana hayo mafikirio hafifu ambayo umeyawasilisha wewe, niwaambie hatuna haja ya kueleza sana ya kuambia sisi ni nani wao ni nani, hatuna hiyo sababu. Lakini tukutane pale CCM Kirumba, alafu watu wakakae waangalie kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa na kile ambacho tunakiona, kuna uhusiano. Maana kuna watu mpaka wameshaanza kusema tunasubiri tuone hata lineup. Yani sio kwa watu wameenda mbali. Kwa hiyo haya yote sisi tunayaona, tunayajua, Baba Isaya ameyaona, tumeshamwambia. Kwa hiyo full mziki unawekwa pale leo, alafu heshima yetu tutaichukua pale.
Pale pale.
Pale pale.
Zungumza na mashabiki wa Pamba.
Mashabiki na wapenzi wa klabu bora nchini, kwa maana mashabiki wa klabu ya Pamba Jiji, niwaambie hawana sababu ya kuwa wanyonge leo pale CCM Kirumba. Wavae jezi, wapendeze, tukutane pale CCM Kirumba tukaenjoy kandanda. Narudia, leo kuna timu itatumia muda mwingi kuomba dua kuliko kushangilia.
Kushangilia.
Saa 10 sio mbali, tukutane CCM Kirumba. Vakoto Sanga.
Wale wanaokuja na matokeo yao mfukoni.
Hatuwezi kuwazuia na kuwapangia wasije nayo, lakini wakiweza wayaache huko huko, wakiweza wakayabeba waje nayo, baadaye tusianze kulaumiana, sijui imekuwa hivi, hawa imekuwa hivi, sijui wamekamia, kuna kitu wameambiwa, kuna wametumwa hawa, sio nini. Saa 10 pale, yote saa 10 pale uwanja wa CCM Kirumba. Vijana saizi wamepumzika, mechi wanaitaka.
Bakoto Sanga.
Bakoto Sanga.
Nikushukuru sana Bakoto Sanga.
Sasa upokee simu mpiga picha yako, kama upokee, kama mpiga picha au upokee simu yake, sasa itakuwaje?
Mimi simu yangu iko hewani Moze.
Kazi inakuwa ngumu.
Mimi niko hewani jamani, msidanganyike na kile anachokizungumza.
We bana, pokea simu.
Mimi ni simu zangu nashika.
Mwanza sio mchezo. Yaani kufika tu tayari haupokei simu, unamtesa kameramani. Pole sana ndugu yangu.
Nenda kaendelee na upangaji wa timu. Mwanamichezo huyo ni afisa habari wa Pamba Jiji, semaji la Bori, Moses William amezungumza hapo kuelekea mchezo dhidi ya Yanga. Anasema Bakoto Sanga, yani watakutana pale, lakini pia yale mambo ya familia sijui nini, nendeni uwanjani mkajionee boli zuri ambalo litatolewa na Pamba Jiji. Naitwa Latifa Anafi, nyuma ya kamera hapo ni Myahudi Poison Khan. Hii ni Mpenja TV. Nguvu kubwa tunapewa kutumia GSM Water. Ukitaka kukata kiu, hakikisha unakata kutumia GSM Water ya baridi. Kwa hali ya hewa ya hapa Mwanza inabidi nipate GSM Water ya baridi ili kiu ikatike vizuri. Endelea kufuatilia Mpenja TV, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kabisa.